Ah,
Tumtafutie wadau.
yule wa Kitunda, diwani wa Kitunda.
Sasa hivi kashaachaga, sasa hivi ni nani?
Bado ni diwani, si ndo kamaliza muda wake yule.
Bado diwani?
Kijana kijana hivi.
Muda ehe, Mhaya mweupe na huyo.
Eh, taratibu hivi mkimya mkimya.
Wakati nafanya kazi Banana, alikuwa anatembea na rafiki yangu mmoja, alikuwa anaitwa Monica.
Mm. Mm.
Alikuwa mkaka tu wa kawaida. Sasa alipoanza kugombea mambo yake hayo akajaga akatuambia, bwana nyie mnajuana na watu wengi, nifanyie mpango tupate kura.
Mm.
Hiyo siku akagawagaa hapo vihela sio akavitoa wapi?
Aligawa hela.
Watu wakapiga kura. Walipompigia kura alipopata tu hivyo. Watu yaani hata pale japo akija kitu anafanya hivi. Hiyo siku nilimchana makavu nikamwambia ndugu zangu nisikizeni niwaambieni. Mkitafuta mnakuwa nyenyekevu, mkipata mnadharau watu.
Pata.
Kumbuka hao watu, bila hao watu wewe usingekuwa pale.
Eh?
Ah bwana, unajua sio hivyo. Nikamwambia hivi, kuna siku moja mama ametoka huko huku humu ndani saluni.
Mm.
Mtoto wake sio aliumwa degedege, yeye anaingia na gari.
Eh.
Kwa hiyo kama yule mama alimuomba msaada, ninaomba unisaidie kupeleka kitu. Alikataa kata kata. Akapaki gari akaingia pale akakaa kwenye kiti kirefu anakuja. Hapo ndo nilienda kumchambia.
Diwani huyo huyo?
Huyo diwani. Alafu nikamwambia dada, huwezi kuamini yule ni diwani wa Kitunda tuliomchagua sisi.
Ah.
Huyo huyo unayemuona. Yule mama akatokea mteja akawa ananyoa ndani, akaacha kunyoa.
Si angempa hata hela tu, angempa hata hela tu hata 10,000. Eh.
Akamwambia dada, na gari langu twende. Ndio kuchukua mtoto nasikia alimpeleka hadi Madafu. Yeye akarudi kuweza kunyoa. Ni tatizo la hawa watu wao wa serikali. Shapata tu. Ah, mnasahau tena mlikotoka.
Hawajui tena mtu yoyote.
Yaani siku baba kaka alinikasirisha sana. Nikamwambia yule mtoto angemfia mkononi. Haujui kama yeye ndiye atakuja kukupa nafasi yako ya kesho kutwa.
Eh.
Oh, mimi siwezi kwa sababu si mtoto lakini fia kwenye gari. Nikamwambia kukufa ni Mungu ndiye anayepanga kifo cha mtu.
Mm.
Na wewe kwanza ungekuwa ni msaada zaidi kwa sababu ulimbeba. Watu ungefikisha pale sababu diwani wenu ana roho nzuri sana.
Mbeba eh.
Lakini akapaki gari pale akaenda kaa kwenye kiti kirefu kile ananing'iniza mimi.
Alitusaidia. Diwani wa kata Kitunda huyo.
Mimi nikamfuata huko sababu inakuwa shemeji yangu wa mchana.
Bado kijana yule, bado kijana.
Sasa hapo sasa hajaoa, wanawake anao msururu hivi.
Bado kijana yule.
Unajua tena Wahaya, yaani la anabadilisha wanawake kama nguo, la anaua huyu, na huyu.
Yaani hajaoa yule.
Huyo na anakaa kae na nani? Kaka hajatulia kaa kitu gani yule akae na nani?
Mbona mpole sana, mimi namuona mpole yule.
Mpole kwa wewe kwa sababu wewe ni wewe.
Mimi namuona mpole sana.
Unajua umeoa, umemjua akiwa diwani.
Eh, kweli. Mimi nimemfahamu akiwa diwani.
Sisi tulimjua toka hiyo akiwa mtaani kipindi hicho.
Kweli eh? Mimi simjui yani, simjui kabisa yani.
Mpaka leo. Sasa tunamjua toka kipindi hicho.
Mimi nimemuona kipindi diwani yani Kitunda. Eh, enzi hizo.
Sasa tumemjua toka kipindi anafanya kazi Banana. Kipindi hicho alikuwa mkaka tu wa kawaida, basi alikuwa anajifanya mcheshi, tukasema ndio ucheshi wake yule lazima atapita. Ucheshi
Kumbe alikuwa anatafuta kula.
alivyokuja kupata tu siku anamtanga.